Mpenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea kufundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Sasa somo letu la leo tutakalokuwa tunalisoma hapa kwenye hii channel yetu itakuwa ni kuhusu jinsi gani ya kuweza kuweka smart contract ya token au coin yoyote kutoka CoinMarketCap kuipeleka kwenye Trust Wallet. Labda wewe unataka kusave coin zako au token zako kuzihifadhi kwenye Trust Wallet. Sasa unashindwa kuiongeza hiyo coin au token kwenye Trust Wallet yako. Sasa au umesearch mule ndani ya Trust Wallet haujaiona hiyo token au hiyo coin mule ndani. Sasa unataka uiweke ili iwepo mule ndani. Kwa hiyo hichi ndicho tutakachoenda kufundishana hapa. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel hauja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe, unabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivi, maana yake utakuwa unajiwekea unaweka notification ya kupata taarifa ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel. Pia vile vile kama utakuwa unapenda haya masomo, basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike na pia kucomment hapo kama unataka kuna kitu kinakutatiza unataka tukifundishe kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, mambo ya exchange, mambo ya trading, basi unaweza ukaandika hapo pia message yako nikaiona na nikaweza kufanyia kazi. Pia vile vile kama unataka kujifunza kuhusiana na masuala ya cryptocurrency ana kwa ana, yani unataka mimi nikae na wewe nikuelekeze practically kuhusiana na masuala ya cryptocurrency ni nini, jinsi gani unaweza kununua, unaweza ukauza, jinsi gani unaweza ukanufaika na cryptocurrency, vitu vingi, jinsi ya kuweza kutuma, kuuza, kufanya trading, spot trading, future trading, mambo mengi kuhusiana na masuala ya crypto, masuala ya kufanya holding na kitu kama hicho, coin gani za kuweza kuhold. Basi namba yangu iko hapo chini, unaweza ukanitafuta tukawasiliana. Kama wewe upo Dar, basi tukaweza kuonana na kuweza kufundishana kwa gharama nafuu kabisa, na baada ya hapo utapata knowledge nzuri ambayo itaweza kusaidia wewe pia kuweza kuwa mwalimu na kuwafundisha watu wengine. Sasa namba iko chini ya video description hapo. Sasa kitu ambacho nataka kuonyesha kwanza, kuna njia mbili za kuadd token. Kwa mfano twende kwenye Trust Wallet, tutoke hapa kwenye CoinMarketCap. Hii ni CoinMarketCap unaiona ipo, unaingia kwenye Google una search CoinMarketCap, basi utaiona inatokea link yake, unabofya. Sasa tukija kwenye Trust Wallet, nafungua hapa Trust Wallet, nikiwa nafungua huku wewe huko utaona kama rangi nyeusi kwenye screen, kwa hiyo wanakuwa waonyeshi. Sasa umeona kama hapa kwa mfano hii ndo ni Trust Wallet yangu nimefungua. Sasa humu ndani nataka ni add coin fulani. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukaja hapa ukabofya ili. Ukitaka kuadd coin kwenye Trust Wallet utabofya hii sehemu iliyoandikwa manage token. Sasa kuna baadhi ya token ambazo ziko humu ndani ya Trust Wallet. Kazi yako tu ni kubonyeza button inatokea hapa. Kwa mfano nikibofya kama hapo kwenye hiyo manage crypto utakuja kuona kwa mfano labda njia ya kwanza ndo hii, labda unataka kuadd BNB Smart Chain. Umeona hizi coin ambazo unaziona hizi button zake ziko on tayari, ndo zile ambazo ziko pale. Sasa kuna labda kuna coin nyingine ambazo wewe unataka kwa labda BNB Smart Chain unataka kuiadd. Kwa hiyo ukitaka kuiadd utabofya tu hapo inatokea. Labda unataka uadd Cardano kwa Cardano unabofya tu hiyo inatokea hapo. Labda unataka kuiadd Solana unabofya tu hiyo inatokea hapa. Hiyo njia ya kwanza. Njia nyingine sasa, umekuja huku unataka kuona coin, labda kwa mfano coin inaitwa Stark, ile coin mpya Starknet, unajaribu kuisearch hapo, unaitafuta huko hauwezi kuipata. Umeona, unajaribu kusearch hapo Starknet huwezi kuipata, unaitafuta hauipati hiyo token. Umeona, wanakuambia haipo, does not Didn't see your crypto, haipo, labda uimport. Sasa hii ndo njia naizungumzia mimi. Kwa hiyo utatoka humu ndani ya Trust Wallet yako, utatoka humu ndani ya Trust Wallet yako, utaenda kwenye ile CoinMarketCap, na unaona kule nizo zile nilizokuwa nimezihadi mwanzo zilikuwa ziko mbili tu, zilikuwa kuna hii Bulk Mamo na hii Shiba, lakini hizi nyingine zilikuwa hazipo, lakini nilivyobonyeza zile button zimetokea. Sasa mimi nitakachofanya nitakuja huku kwenye CoinMarketCap, nitaitafuta token ambayo nataka nije kuihifadhi. Manake unapokuwa una add smart contract ya token kwenye Trust Wallet na manake unataka ile token uhifadhi kwenye Trust Wallet yako, sababu Trust Wallet ni kipochi kwa ajili ya kuhifadhia crypto mbalimbali, ili zitakapokuwa zinapanda basi wewe zikipanda kwa kiasi kikubwa, basi unatengeneza faida kubwa ambayo unaweza ukauza. Kwa hiyo sasa unataka kuhifadhi token zako au coin zako kwenye Trust Wallet. Sasa ndo unakuja unatafuta hapa, kwa mfano coin ambayo unataka kuiongezea, tumeona labda tutafute coin hiyo Stark kama nilivyokuambia. Una scroll huku kwenye CoinMarketCap, kila aina ya coin ambayo wewe unataka kupata smart contract yake au kuijua ipo. Kwa utakachofanya utashuka mpaka kuitafuta. Hii hapa umeona namba 58. Hii hapa namba 58 ambayo ndo token nataka nika-add smart contract yake. Unaweza uka-add smart contract ya token yoyote ambayo wewe unataka kwenda kuisave. Kwa hiyo mimi nitakuja nitaibofya hiyo token yenyewe, itafunguka. Ikishafunguka kama hivyo, basi nitakachofanya hapa nasubiria kidogo irodi. Wakati nasubiria, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini. Kwa hiyo wakati nasubiria inafunguka namna hiyo, hapa sasa wakati nasubiria ifunguke vizuri, unaona bado ina load na kule juu hapo tayari ishafunguka. Kwa hiyo ninachofanya mimi na scroll na nashuka chini kidogo. Kwa hiyo ukishuka chini hapa, maeneo haya ndo utapata hapo alikuandika Starknet statistic. Hapo ndo unapata taarifa zote kuhusiana na hii coin ya Starknet iko vipi, umeona? Maanake hapo unapata taarifa zote. Sasa smart, ukitaka kupata contract utakuja sehemu hii iliyoandikwa contract hapo, umeona? Na kwenye CoinMarketCap unapata taarifa zote kuhusiana na hiyo coin, kuhusiana na hiyo token ambayo unataka kuiadd. Kwa hiyo umeona hapa kuna smart contract, ukitaka website zao ni hizi hapa, ukitaka roadmap, sijui ukitaka kufanya nini. Na hivi vitu vyote huwaga vinatusaidia katika kufanya utafiti wa hiyo coin, kuijua inafanya kazi gani na nini. Kwa hiyo humu website unaweza ukaja ukasoma white paper, GitHub, umeona Twitter account yao, Discord, chat, yani hizo ni vitu ambavyo wao unaweza ukawapata kwa ukaribu zaidi na kuweza kujua. Na hapa kwenye smart contract ndio utaweza kujua kwamba hii token ya Starknet yenyewe kwanza kiuhalisia ipo katika network ya Ethereum. Network ya Ethereum. Kwa hiyo ukitaka kuikopi ukitaka kukopi hiyo smart contract address utabofya hivi vidude viwili hapo, hivi vidude hivyo. Kwa hiyo utavibofya hivyo. Ukibofya utaona neno limeandikwa copied inatokea, manake tayari umeshaikopi. Kwa hiyo utatoka hapa kwenye CoinMarketCap, utakuja kwenye Trust Wallet yako kwenda kuiongeza ili itokee kwenye list hiyo hapo unaiona. Umeona, ili iweze kutokea hapo. Kwa sasa tutakachofanya hapa, mimi nafungua naingiza passcode. Nikiingiza huko utaona rangi nyeusi, hauwezi ukaiona ukaona passcode zangu. Kwa hiyo mimi naingiza, nafungua ili kuweza kwenda kuiadd hiyo token. Kwa hiyo hapa ndo niko ndani ya Trust Wallet kwenye wallet yangu hiyo, na unapoona hapa hakuna hiyo token ya Starknet au ioni hapo, haipo kwenye hizo orodha. Kwa hiyo sasa jinsi ya kuiadd smart contract address ili token iweze kutokea hapo, na bofya hiyo neno lilipoandikwa manage crypto, kisha bofya hapo, inafunguka namna hii. Ikifunguka namna hiyo, kwa sababu Starknet hata nikisearch hapa hauwezi ukaipata. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja kubofya kule juu kwenye neno lile alama ya jumlisha hiyo unaiona hapo.
Kwa hiyo kwenye alama ya jumlisha hapo nitabofya, nikibofya itafunguka uwanja huu. Kwa hiyo hapa ndipo nasa ndio uwanja wa kuweza kuimport crypto, maanake kuiweka crypto ambayo wewe unataka itokee pale kwenye ile list. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, hakikisha hapa kama hiyo token unayoiadi au hiyo coin ipo katika network ya Ethereum, basi hapa hakikisha kuna Ethereum, au kama ipo katika network ya Smart BNB Smart Chain, hakikisha hapa kuna BNB Smart Chain. Kama haipo utabofya tu hapo, manake unaweza ukatafuta network. Je, hiyo coin ipo katika network gani? Kwa hiyo hizi hapa ndo network za coin zote ambazo zinakuwa listed, hizi network mbalimbali. Umeona kuna BNB Smart Chain, kuna Cardano, kuna Solana, kuna Ethereum, kuna Avax na kadhalika. Sasa sisi kwa sababu tu nani yetu ile ipo kwenye Ethereum, tutabofya Ethereum, itatokea namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitakachofanya nitakuja kubofya hilo neno paste kama unavyoliona hapo, nitabofya paste. Nikibofya paste, basi automatically ile token yenyewe taarifa zake zinajitokeza. Baada ya hapo nakuja kubofya ili neno lililoandikwa import, neno lililoandikwa nini? Import hapo. Kwa hiyo nakuja nabofya import. Nikibofya import, basi utaona ile token inakuwa inatokea kwenye ile list pale na itafunguka namna hiyo hapo. Maanake ikishafunguka hivyo, jua tayari umeshaiadd na ipo ndani ya Trust Wallet yako. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya sasa, kwa mfano labda umezinunua kwenye exchange labda ya Binance au MEXC au OKX au KuCoin, unataka kuzitoa kule uje uzihifadhi kwenye Trust Wallet yako. Kwa hiyo utakuja hapo utabofya hiyo neno receive kwa ajili ya kucopy wallet address ya hiyo token na kwenda kuipeleka kule uweze kuwithdraw. Kwa hiyo hapa nikibofya, nikirudi nyuma hapo utaona imetokea kule kwenye zile coin zangu mule ndani ya Trust Wallet kama unavyoona hapo. Hii hapa ya mwisho kabisa imeshatokea hapo Starek, unaiona hii hapa. Mwanzo ilikuwa haipo, lakini nimeadd smart contract ya address yake, kwa hiyo hiyo token yenyewe imeweza kutokea hapo namna hiyo. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tuna add smart contract au tuna add token yoyote ndani ya Trust Wallet. Kwa hiyo kama umependa hili somo, basi bonyeza hilo neno la bonyeza dole gumba kuonyesha kwamba ume like. Na kama unataka kujifunza kwa zaidi kama nilivyozungumza mwanzo, basi namba ya simu iko chini hapo ya hii video description, nipigie, tutaweza kuongea na nitakuelekeza jinsi gani ya kuipata. Na pia vile vile kama unataka kujiunga kwenye Telegram channel yangu ambako pia huwa na post update mbalimbali na mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya crypto, basi una link iko chini ya video description. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.